Dhambi maana yake ni upungufu, niseme upungufu wa utukufu wa Mungu. Mtu anayetenda dhambi anapungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukimwi tunasema ni upungufu wa nini? Wa kinga mwilini. Sasa mtu yeyote naye ambaye anatenda dhambi anakuwa amepungukiwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna athari za kupungukiwa na utukufu wa Mungu kama ilivyo athari za kupungukiwa na kinga mwilini. Kwenye hali ya kawaida, kwenye mambo ya ukimwi, mtu anayepungukiwa na upungufu wa kinga mwilini anakuwa yeye ni rahisi kuvamiwa na ugonjwa wowote ule pasipokuwa na kinga yoyote. Maana wanasema zile sijui antibodies sijui vitu gani vinakuwa havina uwezo wa kuzuia magonjwa ambayo yanaingia ndani ya mwili wa mwanadamu kiurahisi. Sasa mtu yeyote ambaye ametenda dhambi au mtu yeyote ambaye anaishi maisha ya dhambi, tunasema anakuwa amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba hatutaziona asili za kimungu ndani ya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaziona asili za kimungu ndani ya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema mwivi haji ila aibe. Kama umepata hilo andiko unaweza kusoma upesi, nimepata mimi mwenyewe. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili muwe na uzima tele. Nitazungumzia hayo maneno ya kwanza. Mtu anapoingia kwenye swala la kutenda dhambi, sio kwamba ndiyo inakuwa ni rahisi, au muda mwingine naweza nikasema inaweza kuwa ni ngumu kutokana na tafsiri mbalimbali. Kwa sababu hatua ya kwanza ambayo adui anaitumia ili kumuingiza mtu kwenye dhambi, yawezekana na wewe unaweza kuwa umeokoka, lakini unashangaa unakuwa mtu wa kuanguka au kusimama kufanyeje. Sasa ngoja nikupe vitu ambavyo adui kwanza anavitumia. La kwanza, anaanza katika kuiba. Biblia inasema mwivi haji ila aibe. Kabla shetani hajamwangusha mtu, kitu ambacho anakifanya cha kwanza ni kumuiba. Kumuiba kwa lugha nyingine ni kumhamisha mtu kutoka kwenye eneo fulani kumleta kwenye eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu utaona anapotukomboa anasema naye alituhamisha akatuleta katika pendo. Kwa kuna sehemu ambako Yesu naye anatutoa. Kwa mtu kama naye yuko kwa Yesu, kama anarudishwa kwa shetani, maana kwenye maisha ya dhambi kuna eneo anakuwa amehamishwa au anaondolewa au anaibiwa ulimwengu wa roho. Kwa anaingizwa kwenye eneo fulani ambalo yeye mwenyewe hawezi akawa na uamuzi wa kufanya chochote au kukataa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaona nikiwa mzima hivi, Bwana Yesu asifiwe, sio rahisi sana. Yaani nikiwa kama hivi nilivyo madhabahuni, sio rahisi sana kumchukua binti wa mtu kwenda kuzini naye. Kitu ambacho adui atakifanya cha kwanza, hata kuja Michael akiwa mzima mzima hivi, cha kwanza ataiba ufahamu. Anaweza kamuiba ulimwengu wa kama unaangaliaga filamu, mimi naziangaliaga ila siziangaliagi zote. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unajifunza. Ukiwa unaona hata wale wanaoigiza, ndio maana hata kama mnaigiza kanisani, anyway wewe unaigiza sehemu gani? Ila sipendi wewe unaigiza sehemu mbaya. Ukiigiza sehemu mbaya, basi mwisho wa hilo igizo muombe mchungaji akuombee. Maana hizo roho wengi wanasema tunaigiza. Nilikuwa namuona yule anayeigizaga kwenye ile filamu ya nini? Ya mchawi mchawi yule anaitwa nani? Anabadilika kama samaki, nani yule? Yes. Mungu awabariki kwa sababu amwangaliaje. Mke wangu anaitwa nani? Saladina. Nitaka nimzungumzie, ameokoka mwezi wa 9 mwaka jana. Alichokuwa anakizungumzia, utaona yeye kwenye pati nyingi, kwenye maeneo mengi alikuwa anaigiza kama mchawi, lakini alikuwa sio mchawi. Lakini kilichotokea baadaye, nilikuwa namsikiliza shuhuda zake alipokuwa ameokoka, anasema wakati ule ninapoenda kwenye hilo eneo nilikuwa naona, kwa sababu ni eneo ambalo liko kwenye upande wa shetani, anasema navaliwa na ile roho. Kwa sio kama tu ndio yale yanakuwa ni maigizo, lakini naona kama vile nami niko ndani ya hicho kitu. Yaani naye sio mchawi, ila anapoigiza kwenye eneo la uchawi anajiona yuko ndani ya hicho kitu. Kwa hiyo adui alianza kumhamisha taratibu mpaka baadaye akaja akajistukia naye ana mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio hila hiyo ambayo adui anakuwa anaitumia kumpumbazisha mtu asione kitu anachokifanya kama ni kibaya.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine cha pili ambacho nikwambie, kwa sababu ndio huwa tunasemaga neema ya Mungu ipo, mtu unapokosea, ni kweli neema ya Mungu ipo. Bwana Yesu asifiwe. Ipo neema ya Mungu, lakini lazima pia nikuogopeshe, maana unaweza ukasema nitakosea, nitatubu, lakini nikupe hatari ya dhambi. Unapotenda dhambi au makosa au vitu vingine vyovyote vile, ni kweli Mungu anasamehe dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasamehe dhambi, ila matokeo ya dhambi hayo inakuwa ni issue nyingine ya kwako, lazima yatokee. Dhambi mtu anasamehewa, naweza nikazini leo mtu akasamehewa, ila matokeo ya dhambi mtu hasamehewi, ambayo yanakuwa ni mabaya zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya mwisho kabisa, mwangalie Musa. Pata upesi, unaweza ukanisaidia ili kukomboa wakati. Sura ya mwisho na mstari wa anza kuanzia mstari wa 4. Soma mstari wa 4 upesi.
Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko.
Amen. Musa alikuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana. Unaweza ukakaa mtumishi. Alikuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuonesha Mungu alimsamehe kila alichokikosea. Aliambia wapige mwamba mara ngapi? Mara moja, yeye akapiga mara mbili. Lilikuwa ni kosa. Mungu alimsamehe. Biblia inaonyesha Mungu alimsamehe, ila hakufuta matokeo ya kile alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini? Unaweza ukawa unatenda dhambi kila wakati, kwa sababu neema ipo, ukawa unafikiri utaendelea katika hali hiyo hiyo, lakini usijue ya kwamba kuna kitu ambacho unajipandia kibaya zaidi. Nilikuwa naongea na baadhi ya watu wengine nilipokuwa Dodoma nikiwa mwanachuo, nilikuwa nawaambia ogopa sana dhambi. Wengi dhambi wanaipa sura nyepesi au wanairahisisha kwa sababu ya toba iliyopo. Nikasema ni kweli toba ipo, lakini ni hatari kwa habari ya matokeo. Ni kweli mtu anaweza kazini leo akizini na mtu mwenye ukimwi, ukija madhabahuni hapa mchungaji atakuombea, ila issue nyingine ya ukimwi ni matokeo yale, lile ni kitu kingine. Mbinguni utaenda hata ukifa kwa ukimwi unaenda tu mbinguni, lakini kuna taabu ambayo unaipokea. Yaani kuna mazingira ambayo hayo hayatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa ni mwanafunzi, Mungu atamsamehe akipata ujauzito akiwa shule, ila ule ujauzito akienda kutoa mimba ni issue nyingine ya pili. Kwa hiyo utaona kuzaa lazima azae. Ni kweli dhambi ile aliyoitenda Mungu amemsamehe, ila matokeo ya kile alichokifanya kile ni issue nyingine ya pili. Lazima aingie kwenye hatua nyingine ili labda kile kitu kifutike, lakini huwa inakuwa ni taabu sana. Utaona hata kwa habari ya Daudi, unaposoma katika kitabu cha Zaburi 51 utaona Daudi naye anaanza kulia kuomba toba. Ile ni sura nzima, anaomba toba kwa kile alichokosea, kuzini na nani? Na mke wa Uria, Bathsheba. Ni kweli Mungu alimsamehe ile dhambi, ila matokeo ya kile alichokifanya hakikusameheka. Niseme sio hakikusameheka, ila niseme matokeo Daudi hakuyakwepa. Ndio maana utaona ile dhambi aliyoifanya Daudi iliendelea kutafuna kizazi chake mpaka ule ukoo ulipoishia, ile dhambi iliendelea. Hii ni hatari hasa kwenye eneo la dhambi, ya kwamba ni kweli neema ya Mungu ipo, lakini ogopa. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa sana unapotenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ni mazingira mabaya ambayo unajipandia mbegu mbaya ambayo sio rahisi kufutika kirahisi. Matokeo yake hutayakwepa. Matokeo lazima yaje. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo lazima yaje. Utaona ndio muda mwingine mtu anaweza kaa anahubiri, dhambi tutaombea, tutatubu. Ni kweli hatukatai, maana sio sisi ambao tunasamehe, kama ni wachungaji au mtumishi wa Mungu yeyote ule, sio sisi ambao tunasamehe, Mungu ndiye ambaye anasamehe. Lakini angalizo ni hili, unapoingia kwenye mazingira ambayo kila wakati wewe ni wa kuanguka, wa kunyenyuka, wewe ni wa kuanguka, wa kunyenyuka, maombi wewe kila siku tu, Wanabandika mkono, wanabandika. Muda mwingine unaweza ukahama na kanisa ukasema niende kwa mchungaji fulani ataniombea ili dhambi itoke. Utakuwa mtu wa namna hiyo. Lakini ngoja nikwambie, dhambi ni mbaya. Matokeo ya dhambi ni mabaya. Na kwa nini Mungu alitoa hii hatari? Kwa sababu upo uwezekano wa mtu kushinda dhambi. Ndio maana kwenye ule waraka wangapi wa Yohana amezungumza kwamba mtu aliyeokoka afanye nini? Hatendi dhambi. Maana nyingine ya pili ni kwamba anayo nguvu ya kumfanya yeye aendelee kushinda kutotenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukikuta wewe unatenda dhambi ni kwamba ni uasi tu. Yaani umeamua tu kutotaka tu wewe kutotenda dhambi. Umeamua tu wewe kutenda. Kwa nini? Kwa sababu ipo neema ya kukufanya wewe usitende. Yaani ipo neema ya kukufanya wewe usiwe mchawi. Ipo neema ya kukufanya wewe usiwe mzinzi. Ipo neema ya kukufanya wewe usiwe mlevi. Kwa nini nazungumza haya? Kwa sababu ni vitu ambavyo pia huwa vinafichika ndani ya kanisa. Utaona kanisa linapokuwa kubwa la namna kama hii, hauwezi ukajua watu ulio nao waliopo ndani ya kanisa. Wengine wanaweza kuwepo ndani ya kanisa wakawa wachawi. Wengine wanaweza kuwepo ndani ya kanisa wakawa wanafanya vitu vya siri ambavyo vikifunuliwa peupe mpaka mtu mwenyewe na wewe unasema hivi na huyu na huyu, unapata kigugumizi ambacho hakina maelezo, lakini ndio siri iliyopo, ndio siri iliyojificha. Watu wanatenda dhambi za siri. Ngoja nikwambie, Mungu amekuona na anakuhitaji ya kwamba hicho ambacho unakifanya mwisho wake unakaribia. Maana ipo neema, ni kweli. Unaweza kuwa unatenda dhambi, unashangaa neema ya Mungu ya wewe kusamehewa ipo, lakini pindi ambapo neema ile inaondolewa, maana inawezekana umekosea mara tatu. Kuna maneno mengine kwenye Biblia anasema si mwenye haki akikosea akianguka mara saba atainuka tena. Neema zimetofautiana pia za mtu na mtu. Ndio maana mwingine anapokosea utaona ghafla tu baada ya siku chache amefariki, ameenda jehanamu. Nilishangaa kuna mchungaji mmoja ni huko tulikokuwa Mbeya, yeye alikosea ndani ya hiyo wiki akawa anafariki. Sasa nikamwambia Mungu, mbona ametenda mambo makubwa, kwa nini hivi? Roho Mtakatifu akaanza kuniambia akasema, kuna neema ambazo nimeziachilia ndani ya watu ambazo pia zimefungwa kwenye miaka. Kwa hiyo ile neema inapoondolewa ndani ya mtu, anaweza akashangaa mwingine amekosea mara tatu akasamehewa na siku moja yuko mbinguni, lakini yeye baada ya kukosea mara moja anajikuta yuko jehanamu. Nikamwambia Mungu, kwa nini hivi? Akasema ndicho ambacho watu wanatakiwa wakijue, ya kwamba wanapoona wao wapo hai. Yaani hivi wewe leo uko hai. Kitu ambacho Mungu anakitafuta ni wewe kila siku kuendelea kujitakasa, ni wewe kila siku kuendelea kujikinga na dhambi, maana nguvu ya kushinda dhambi ipo. Na hapa hapana umri. Maana utasikia vijana ndio, kwa kweli sisi tunakula ujana, sisi tunafanya. Ngoja nikwambie, kijana unaweza ukawepo ndani ya kanisa ukafanya the best, ukafanya zaidi hata ya watu wakubwa. Yaani nikasema kijana, kama hata una cheo unaweza ukafanya zaidi hata ya mzee wa kanisa pale ambapo utajitambua. Unaweza kuwa ni mtoto, si una umri wa miaka 15, 10 na ngapi, unaweza ukaamua kabisa kumtumikia Mungu kwa namna ya tofauti. Na kitu ambacho wengi kinaweza kikawakinga au ninaweza nikasema kinaweza kikawapa mazingira mazuri ya wao kutokuwa katika mitego ya wao kutenda dhambi ni kuwa na mazoezi mengi ulimwengu wa roho. Kwa nini Paulo alizungumza hiki kitu katika ule mstari wa kwanza tuliosoma, ya kwamba maisha ya Paulo anasema kuishi kwangu ni Kristo, ila kufa ni faida. Ni kwamba kila anapoamka Paulo alikuwa anawaza kwa habari ya Mungu. Kila anapoamka, uko shuleni, uko kazini, uko wapi, Mungu anatakiwa awe wa kwanza. Unatumikia kazi ni kweli, lakini Mungu anatakiwa awe wa kwanza, maana wakati wowote, ndio maana ile siku ya mwisho itakuwa ni siku ya kushangaza. Wengine watapanda kwenye madaladala, wanashangaa dereva amenyakuliwa. Wengine watapanda, inawezekana mchungaji, unashangaa mchungaji ameondoka, umebaki peke yako kwenye gari. Tutakaa hivi ibadani, utashangaa labda sijui ndio siku, maana sijajua, maana Yesu akija siku ya Jumapili, watu wengi wanaweza hata wakamlalamikia hiyo siku, wakasema Yesu mbona tulikuwepo kanisani. Anaweza akaja hata Jumatano, ambapo mara nyingi wewe umekuwa una udhuru mwingi, umekuwa na vitu vingi vya kujitetea na kujijustify kwamba oh, mimi kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya mazingira haya nashindwa kuja ibadani. Lakini ngoja nikwambie, unapokuta Mungu ameendelea kuweka wewe kuwa hai, yani hivi ni mzima kama Michael hapa mzima, kitu ambacho Mungu kila wakati anakitafuta ni mwanadamu kujipeleleza, ni mwanadamu kujifananisha ya kwamba okay, Yesu niko mbele zako, kitu gani ambacho kina dosari nitengeneze.
Umekuwa ni wimbo wangu mimi kila wakati, kila mara nikimwambia Yesu nitengeneze, nikiwa nina doa, nikiwa nina dhambi ya wewe yoyote ile. Na zipo dhambi ambazo wengine wanaona sio dhambi. Wewe ulipi fungu la 10, yeye unamuona mwingine anayezini kama ndiye anatenda dhambi kubwa. Ngoja nikwambie, dhambi ya kutotoa zaka. Wengine wakiona wachungaji wamekazia zaka, anaweza akasema mchungaji wameishiwa fedha. Anataka, ngoja nikwambie, mimi Bwana Yesu asifiwe, ninalea watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye eneo la matoleo na sadaka nitakwambia. Kwa nini? Kwa sababu kuna wengine wachungaji wanaweza kaogopa kuambia washirika kwa sababu wanasema mchungaji ameanza kupenda fedha. Hapana, swala la kuwa na kanisa umuhimu wake ni kwamba tunapokuwa na watu 300, 500, hao watu wajijue ya kwamba mimi ninawalea ili waende mbinguni. Kwa swala la zaka nitakwambia, kwa sababu kutoa zaka ni lazima. Kuna sadaka zingine sio za lazima kama unaweza weka, lakini ni za muhimu. Ila zaka ni za lazima uwe ukiwa umeokoka. Hata kama ulikuwa hujui, leo umekuja tu ibadani, inawezekana umeokoka, leo umeokoka. Muulize hata mtu yote uliyekaa naye jirani, kwa sababu unaweza ukaokoka, unaweza ukajitenga na mambo mengi ya dunia, lakini unaweza ukashangaa siku ile ukaachwa kwa kitu kidogo tu. Inawezekana kumtolea Mungu hata 10,000 au shilingi ngapi, hela ndogo tu, lakini ulivumilia mambo mengi, ulijitenga na uzinzi, ulijitenga na mambo kadha wa kadha, lakini ukashangaa siku ile unaachwa. Kwa nini? Kwa sababu hujatoa zaka. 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 Mwambie jirani yako, sema zaka. Sema zaka. Mwambie unatoaga. Mwambie tena unatoaga zaka.